Hatimaye ripoti ya CAG Charles Kichere yaendelea kuibua madudu serikalini. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere ameendelea kuibua madudu, na safari hii ametuarifu kuwa aliyekuwa IGP Simon Sirro ambaye sasa ni balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe anahusishwa na upotevu wa shilingi bilioni 4.8 ambazo ni fedha za mfuko wa maafa. CAG Charles Kichere ameeleza kuwa IGP Simon Sirro ndiye alikuwa mwangalizi wa mfuko huo, uongozi ukiwa chini ya mwenyekiti na meneja. Miaka 5 iliyopita bila kuwa na sekretarieti ya mfuko wala kufanya vibao mikutano mikuu ya mwaka ya wanachama, na fedha za mfuko kutoweka katika mazingira tatanishi. Uamuzi na usimamizi mbovu ulisababisha ubadhirifu wa shilingi bilioni 0.44 bilioni kutoka kwenye mfuko huo, na pendekeza hatua za kinidhamu na za kisheria zichukuliwe dhidi ya watu wote waliohusika na ubadhirifu huo, wakiwemo wale waliotoroka na akiwemo ndani Simon Sirro. Ni ripoti ya Charles Kichere, CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere ameendelea kuibua madudu. Safari hii ametuarifu kuwa aliyekuwa IGP Simon Sirro ambaye sasa ni balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe anahusishwa na upotevu wa shilingi bilioni 4.8 ambazo ni fedha za mfuko wa maafa. Kenya inajiandaa kurusha satellite yake ya kwanza kabisa ya uchunguzi duniani katika kile kinachoelezwa kuwa mafanikio ya kihistoria katika juhudi za uchunguzi wa anga la juu nchini Kenya. National One au Taifa One kwa Kiswahili imeratibiwa kurushwa wiki ijayo kwa roketi ya SpaceX Falcon 9 kutoka kituo cha anga cha Vandenberg huko California. Satellite hiyo imeundwa ili kutoa data ya uchunguzi wa ardhi kwa ajili ya matumizi ya kilimo, usalama wa chakula na usimamizi wa mazingira, Wizara ya Ulinzi na Shirika la Anga la Kenya limesema katika taarifa ya pamoja. Iliundwa kikamilifu na kuendelezwa na wahandisi wa Kenya kwa ushirikiano wa mtengenezaji wa anga ya Bulgaria, taarifa hiyo iliongeza kusema. Ujumbe kutoka nchini Kenya unatarajiwa kusafiri hadi Marekani kwa ajili ya uzinduzi wa satellite hiyo. Misheni hiyo inaonekana kama hatua muhimu kwa uvumbuzi wa kisayansi nchini Kenya. Nchi hiyo inakabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa baada ya misimu mitano ya mvua kushindwa kunyesha. Mnamo mwaka 2008 Kenya ilizindua majaribio yake ya kuanza satellite ya nano kutoka kituo cha kitaifa cha anga ya juu. Ni taarifa kutoka nchini Kenya inajiandaa kurusha satellite yake ya kwanza kabisa ya uchunguzi duniani katika kile kinachoelezwa kuwa mafanikio ya kihistoria katika juhudi za uchunguzi wa anga la juu nchini Kenya. Na hatimaye shirika la madaktari wasio na mipaka Médecins Sans Frontières limesema msaada zaidi ya kibinadamu inahitajika kwa dharura mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. MSF imesema takriban watu milioni 1 wamelazimika kukimbia makazi yao katika jimbo la Kivu Kaskazini katika kipindi cha mwaka jana kutokana na mapigano makali yanayohusishwa na kundi la waasi M23. Shirika hilo limesema wengi waliokimbia makazi yao wanaishi katika hali mbaya na timu zake zinazidiwa kabisa na ongezeko la visa vya surua na kipindupindu. Nchi kadhaa za Afrika Mashariki zimetuma wanajeshi mashariki mwa Demokrasia wa Kongo katika juhudi za kuwataka waasi wa M23 kuondoka maeneo hayo. DR Kongo imeshutumu nchi ya jirani Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi wa madai ambayo Rwanda inakataa kila siku yenyewe haiwaungi mkono kundi la M23. Ni taarifa kutoka huko Kongo. Shirika la madaktari wasio na mipaka Médecins Sans Frontières limesema msaada zaidi wa kibinadamu unahitajika kwa dharura mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ajali ya treni huko Uholanzi yajeruhi makumi ya watu. Takribani watu 30 wamejeruhiwa, wengine vibaya, baada ya treni ya abiria kuacha njia magharibi mwa Uholanzi, maafisa wamesema. Huduma za dharura zimesema ajali hiyo ya usiku ilitokea baada ya treni iliyokuwa ikisafirisha takriban watu 50 kugonga vifaa vya ujenzi karibu na kijiji cha Voorschoten. Ripoti za awali zinasema kuwa hii ilifuatia kugongana na treni ya mizigo. Waokoaji na madaktari sasa wanafanya kazi katika eneo la tukio kusaidia majeruhi.
Ajali hiyo ilitokea takriban saa 9:25 za usiku. Picha kutoka eneo la tukio zilionyesha mabehewa yaliyopinduka na moshi mwingi ukipanda angani usiku huo. Magari kadhaa ya kubeba wagonjwa yalionekana yakiwa yamesimama tayari kuwasafirisha majeruhi. Ni taarifa kutoka huko nchini Uholanzi. Hatimaye treni ya Uholanzi yaanguka na kujeruhi mamia hii ya watu. Takriban watu 30 wamejeruhiwa, wengine vibaya baada ya treni ya abiria kuacha njia magharibi mwa Uholanzi, maafisa wamesema habari hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.